My name is Coach Harmony Mulera from Nakuru County Goalkeeping Academy.
Acha tu nikusaidie.
I'm so grateful for today. We have had a goalkeeping clinic and we are so blessed today that we have had goalkeepers even from a very old age, that is 50 plus, and we are so happy our mom joined us for today's training. They were so happy. And the essence of us having this kind of clinic, at least kitu ya kwanza ni kujua how many goalkeepers do we have in Nakuru na capability yao iko namna gani. Na we are not doing it just for today then tunyamaze. We are going to do the follow up here for the clubs, then arrange more of them so that at least you can know tumefika wapi, because we don't want it ikuwe na ishe, na we need to return Nakuru penye ilikuwa in terms of producing best goalkeepers. And I know we are going heading in the right direction considering what we have seen in the training today, but we are hoping that next time when we arrange again we'll have more goalkeepers coming, because wengine pia wamezuiwa because some leagues have not yet ended, and wale wamekuja at least league imekuwa imesimama kidogo. But for now I'll say I'm so grateful because tumejaribu, tume train so much of the basic, because tunge push sana, because those pia wenye wako na game on Sunday, that is tomorrow, at least tuone itakuwa namna gani. But as per now tunaweza sema we are headed to the right direction, and we are here to volunteer to make things happen, to make Nakuru better again, because najua in terms of sports Nakuru we are always the best. So ni kurudi tu back to the drawing board of which we have started, and knowing tulifanya assessment, where did we go wrong, now we are trying to rectify there and at least to return the picture to the place where it's supposed to be. What I can tell the goalkeepers, marketing inaanzia na our social media handles, whereby kenye unaandika kwa social media matters a lot about you as a person, and using your real identification ina matter a lot, and posting what you do matters a lot. It helps you again sells you into the scouting industry. And I know with the kind of the kids nimeona kwa training leo na what we have talked, najua they have grasped something, now they'll go to spread the word hapo nje. And when we are doing this kind of initiative, our main objective ni kuona tunaangalia pia mental wellness ya youth wenye wako kwa sports, because most of the time si macoach tuna concentrate sana na result, but tuja ligi mtu huyu amekaaje, mchezaji akoaje, amelalaje, amekuwa poa. But now we are changing the narrative. First of all, before we make these steps about professionalism, how is the kid prepared, how home ikoaje, mental stability yake iko namna gani for easy performance ya game. So tumesema tuna take na approach a step at a time, but the major thing ni mental wellness of the players and knowing how they are and how they feel and what they need to be there, and at least working on their things that their weaknesses to perfect them as we continue to push them to their strength, tuone watawork mpaka wapi.
Mimi naitwa Coach Ndovu ama Ben Peters. Nashukuru kwa hii event ya leo imekuwa poa. Nimeleta pia watoi wangu hapa wamejibamba, na nashukuru pia kwa wahusika, Coach Caps na wale wengine wote shareholders na FKF, tuko na women rep hapa. At least watoto kuna kitu wamelearn, na naweza ambia wale wenye makochi wengine, tafadhali tukisikia kitu kama hii ina happen hapa, by the way, kwa sababu ni mtu anafanya kujitolea, si ati ni kuna mtu anamlipa. Tutume magolkipa akuje walearn kile kitu ambacho hawajui na kitawasaidia kwa game.
Kwa majina Coach Happy from City Football Academy Director. Tumekuwa na goalkeeper clinic na mentorship. Try to build a culture ya goalkeeper in the professional modern goalkeeping. So tumekuwa na clinic moja hapa hivi. So we are encouraging everyone wenye alikuwa hapa hivi. Let's continue. I hope kila mtu amelearn something new and wale hawajapata opportunity tunapanga ingine. Ukisikia imepangwa, make sure umekuja so that you can be able to learn something new. Asante.
Kwa majina naitwa Charles Onyango, mimi ni wa Shauri Queens. Nimefurahia kwa event iliyofanyika leo ya magolkipa training.
Hapo iko sawa.
Hapa ndio tunaona pia ile uwezo wa magolkipa wetu, pia vile wanacheza, vile wanajituma na kila kitu vile, ndio hata ukiwa na timu unajua vile unaweza balance pia kwa game.
Na watu wakuja ile maji ishi.
Kwa hivyo nashukuru kocha Harmony kwa kuleta hii shughuli, ndio inaleta magolkipa pamoja. Alafu pia iendelee tu hivyo hivyo, isiwe tu ya leo kama imesimama.